Mimi ni binadamu na roho ya nyama. Kila nikishika simu yangu naona hali ni ngumu kwa viongozi wangu, imeniumiza. Nimeamua kuacha bunge saizi kwa sababu ya ubinadamu wangu. Mimi ni shauri serikali yangu ya Tanzania. Chadema ni Watanzania, wana haki kama watu wengine. Taifa letu tusiwaonyeshe watu wa nje kwamba kuna vita bila sababu. Wale wananchi walioenda pale hawajaenda kusikiliza kesi ya Kibaka, wameenda kusikiliza kesi ya kiongozi wao wa chama. Ni mwenyekiti wetu wa chama. Inapotokea wao wanaona kama kiongozi wao wanaonewa, wakati wanaenda kuisubiri haki, kabla hawajafika kwenye eneo la kupata haki hiyo, tayari wanaonewa na wao. Niwaombe serikali yangu, maeneo mengine ambayo vita vinatokea, chanzo chao si kwa sababu wanaichukia nchi, chanzo chao ni kunyimwa kwa haki. Haki ndio tunda la amani. Amani tunayoihubiri haitajengwa na CCM, itajengwa na watu wote. Mimi ni Mtanzania, mimi ni sehemu ya jamii hii, ni sehemu ya maendeleo ya taifa langu. Lazima nishauri taifa langu kwamba Tundu Lissu ni Mtanzania kama alivyo Dr. Samia Suluhu Hassan. John Heche ni kiongozi kama alivyo Wasira. Lakini ukizungumzia Katibu Mkuu John Mnyika ni kiongozi kama alivyo Nchimbi. Sasa lazima tuzungumze haya mambo kwamba viongozi tunatakiwa tuenende kama viongozi wanavyopaswa kuwa. Kama kuna shida kwa viongozi hawa, vyombo vipo, wakae viongozi hawa, kwa sababu wote, hakuna mtu ambaye anahubiri kwenda kuua nchi. Kama kuna jambo hilo waelezwe na utaratibu wa kisheria uchukuliwe, lakini wasifanye hata mtu asiyeona akawa anaona wale watu wanaonewa. Kwa nini umuonee mwenzio? Kama kuna shida, mimi nashauri hatua za kisheria zifuatwe, lakini Watanzania, kama kilichofanyika leo, kiukweli kama Mtanzania, kama mbunge, sijafurahishwa hata kidogo, na inaumiza wala haifurahishi kwa Mtanzania yoyote. Kama kuna mtu anafurahishwa na haya mambo, lazima tujue madaraka utakuwa nayo leo, kesho utakuwa nayo, historia gani unaiacha katika nafasi uliopewa. Tenda haki, dunia itakukumbuka kwa haki ulioifanya.
Mheshimiwa, umeongea kwa uchungu, pole sana. Uchaguzi wa mwaka huu unauonaje? Utakuwa na taswira gani pengine kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakitashiriki?
Nimeshauri leo kama mbunge, ni wajibu wangu. Nimemuuliza swali waziri mkuu, nikamweleza historia inaonyesha idadi ya wapiga kura imekuwa inapungua mwaka hadi mwaka. Mwaka 2010 kati ya walioenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, waliojitokeza kupiga kura ni asilimia 42 tu. Lakini 2015 kati ya walioenda kujiandikisha, waliojiandikisha ni wengi, lakini waliopiga kura ni asilimia 65 tu. 2020 kati ya waliojiandikisha, waliopiga kura ni asilimia 50.7. Idadi inaenda inashuka. Kwa mwaka huu wa uchaguzi tunategemea idadi itashuka zaidi kulingana na malalamiko na mambo yaliyofanyika kwenye uchaguzi wa mwaka jana wa 2024 wa serikali za mitaa. Kwa tunategemea, nimemwambia waziri mkuu, yeye na serikali wakae na wadau wa uchaguzi ikiwemo viongozi wa dini, vyama vya siasa, wadau mbalimbali, wamalize changamoto na malalamiko yanayolalamikiwa ili kuruhusu uchaguzi wa huru na haki. Na mimi naamini sisi tunasema ibara ya 8 ya katiba yetu inasema mamlaka zote zinatoka kwa wananchi, na sehemu pekee ambayo mamlaka hiyo inaenda kutolewa ni kwenye kupiga kura. Kwa kama tusiporuhusu wananchi, viongozi hao watakuwa na baraka za nani? Taifa lolote lenye baraka ni ambalo linaheshimu mamlaka ya wananchi.
Pengine wananchi wa Nkasi bado wana imani na wewe na wanatamani kukuona ukiendelea kuwawakilisha bungeni. Kama hali itaendelea kuwa hivi, unafikiri wananchi watakuwa na mategemeo gani kama mbunge wao hautashiriki uchaguzi, lakini pia hautakuwepo bunge lijalo?
Kama nilivyozungumza mwanzo, mimi ni zao la chama la Chadema, lakini chama kina nafasi yake ya kuteua mgombea. Baada ya hapo wananchi wanachagua. Kwa hiyo mimi wanaonifanya naitwa mheshimiwa mbunge leo ni wananchi wa jimbo la Nkasi Kaskazini kwa kufuata utaratibu wa Chadema ambao uliniteua ili nikashinde. Sasa haya yanayoendelea, muda ukifika nitarudi kwa wananchi wangu niwaulize kwamba labda chama changu kinaingia au hakiingii. Tutashauriana wakati huo, na kile watakachonishauri ndo nitakachokifanya, kwa sababu siwezi kuitwa mheshimiwa mbunge bila kuheshimishwa na wananchi wangu. Kwa maamuzi yao nitayaheshimu.
Kwa maana wananchi wakikwambia tunakupa ridhaa, unakuja bungeni sasa.
Wakiniambia nitafanya hivyo, si wanajua watanipa kwa njia gani? Ila wakiniambia pumzika, nitapumzika, kwa sababu najua siwezi kujiweka mimi kwa mbunge.
Sasa kwa chama gani sasa na Chadema hakishiriki? Una maana unaweza ukaenda kwenye chama kingine.
Ndio maana nasema hatuwezi kuwa wapiga ramli. Tunasubiri majibu ya chama changu, kwa sababu bado wako kwenye negotiation, na hiyo inasababishwa na haya mambo ambayo yanaendelea. Wao wanahitaji reforms, na reforms ni miongoni mwa slogan ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi naamini hawako nje na yale ambayo rais ameshazungumza. Alipokuwa anasema anaendelea kujenga, kufanya rebuilding pamoja na reforms, ilikuwa ni pamoja na haya. Na mimi namwamini Mheshimiwa Rais. Niseme ukweli wa Mungu, Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mtu anasikiliza. Niwaombe watu walio karibu naye wasimuangushe, wamshauri vizuri kwa maslahi ya taifa letu.
Niko napitia mitandao masaa machache yaliyopita, nimeona kesi ilitakiwa isikilizwe kwa njia ya kimtandao ya Mheshimiwa Mwenyekiti Tundu Lissu na amegoma kusikilizwa kesi yake mtandaoni. Wewe unazungumziaje hili? Imekuwa ni kitu cha tofauti kidogo.
Kwanza ingekuwa mtandaoni au ingekuwa wapi, lengo ni kwamba kesi hiyo ina maslahi ya umma. Kwa hiyo lazima maamuzi yote ambayo yanafanyika juu ya kusikilizwa kwa kesi hiyo, wananchi waweze kusikiliza nini kinaendelea juu ya kesi ya kiongozi wao, waweze kuona mahakama au chombo kilichoaminiwa kusimamia haki, waone procedure zile zinavyokwenda mpaka hatua ya mwisho kwa maslahi ya nchi, lakini ili kuendelea kuamini vyombo vyetu ambavyo vimepewa dhamana hiyo. Yes.
Jimboni hali iko vipi? Tumebakiza siku chache kuelekea uchaguzi mkuu, lakini chama chako akishiriki uchaguzi, hali iko vipi na wewe kwa ujumla umeyachukuliaje haya?
Nakushukuru sana kwa mambo ya chama, tunaingia au tuingii, nafikiri msemaji yupo wa chama. Mimi na wananchi wangu namna walivyonichagua nimewaambia bado viongozi wanaendelea kushauriana, na kile ambacho chama kitaamua nitawajulisha wananchi wangu na tutashauriana nao what next juu ya jimbo langu, kwa sababu mimi siamui mwenyewe, mimi nawasikiliza ambao wananipa nafasi ya kuitwa mheshimiwa mbunge. Kwa kama kuna jambo lolote mimi lazima nishauriane na wananchi wangu. Ni kweli kuna mambo ya chama, lakini kuna mambo yanahusu wananchi na maamuzi yanafanyika pia na wananchi wenyewe kwa mambo yao. Yeah.
Pengine sasa chama kisipo shiriki, kwa maana ya kwamba hautagombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mheshimiwa?
Si jambo jema sana mi kuanza kufanya yani kama naota ndoto kupiga ramli. Litakalotokea litatupa mwelekeo nini tufanye kwa wakati huu.
Nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante. Haya, huyu ni mbunge wa